Takriban watu 48 wamefariki katika mlipuko wa lori la kubeba mafuta baada ya kugongana na gari nyingine katika jimbo la Niger lililo eneo la kati la kaskazini mwa Nigeria. Idara ya kusimamia majanga katika jimbo hilo imesema lori hilo la mafuta liligongana na lori lililokuwa linasafirisha watu na mifugo. Magari mengine kadhaa yalijikuta katika ajali hiyo. Aidha, vyombo vya habari vya ndani vimeripoti kwamba magari mengine mawili, lori la kubeba na kunyanyua mizigo na gari la kubeba mizigo, yalihusika katika ajali hiyo na kuwaka moto. Msemaji wa idara hiyo ya majanga Hussein Ibrahim amesema idadi ya waliofariki ni 48 na maafisa walikuwa wakijaribu kuondoa magari hayo kwenye eneo la tukio. Ikumbukwe kampuni ya mafuta inayomilikiwa na serikali NNPC wiki iliyopita iliongeza bei ya petroli kwa asilimia 39, ikiwa ni ongezeko kubwa la pili kwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini uhaba wa mafuta umeendelea kuwepo na kuwalazimu madereva kupanga foleni kwa saa kadhaa katika miji mikubwa ya nchi hiyo. Endelea kufuatilia Daily News Digital kwa habari zaidi. Jina langu ni Shununa Haji.